الحمد لله الذي شرح القلوب الإيمان ونور القلوب بطاعته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله دعا بشيرا ونذيرا، فجزاه الله جل جلاله عن هذه الأمة خير ما جزى به نبيا عن أمته صلى الله عليه وسلم. وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والموصوف في كتاب ربنا إنه قال الله سبحانه وتعالى إنه نور. قال الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. زكى عقله وقال: وما صاحبكم بمجنون. زكى فؤاده ما كذب الفؤاد ما رأى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah, si mwingine ni nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swala na salamu ziwaendee ali zake na masahaba ridwan Allah ta'ala alaihim ajma'in, kwa bidii kubwa ambayo kwamba walipigania mpaka dini ikafika hapo tulipo. Yote ilikuwa ni juhudi yao kutoka chini ya mwalimu wao nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, leo tutaweza kukumbushana utukufu na daraja ya Bwana Rasulu sallallahu alaihi wasallam fi kitabihi. Nasi zetu tutachukua ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi chache kuzungumzia utukufu wa huyu bwana mkubwa ambaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsimulia ndani ya Qur'an aya nyingi, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Innal ladhina yubayi'unak innama yubayi'una Allah yadu Allah fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu na kumtaja nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja ambayo kwamba kazi aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tumekutumiliza, kwamba hujajituma, tumekutumiliza, tumekuappoint kuwa wewe ni mwenye kutoa bishara njema. Kwanza wewe ni shahidi kwa umma wako, wewe ni shahidi kwa umma wako katika dunia hii na kesho akhera, yaum alqiyama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Sayyidu Shafa alladhi narju shafaatahu yaum alqiyama, ambaye tunatarajia kupata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahidan wa mubashira, mwenye kutoa habari njema na mwenye kuonya, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mwezi ambao kwamba aliozaliwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Basi ni bora vile vile pia kutaja hadhi yake ndani ya aya za Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni waumini neema. Neema yenyewe ni nini? Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh ba'atha fihim, alipotuletea Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan min anfusihim, ay min jinsihim, nabii ambao kwamba anatokamana na wao wanadamu. Kazi yake nini? Yatlu alaihim ayatihi, ambaye anawasomea aya za Qur'an, wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, akawa anawatakasa na kuwafunza Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, na kabla ya kutumilizwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ulikuwa ndani ya dhulumati shirki, ulikuwa ndani ya giza kubwa, mpaka alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawara alqulub, akawa anang'arisha nyoyo za waumini ambao kwamba wanadamu wote wakaelekea wakawa wamepata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Leo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukutumilizwa katika dunia hii isipokuwa kuwa ni rahma kwa walimwengu mzima, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa sifa zake na Rasul sallallahu alaihi wasallam, qad ja'akum min Allah nuru wa kitabun mubin, hakika kumbukeni Waislamu, hakika imekujeni kutoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake Qur'an, wa nuru ay Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumiliza, anasema kwamba yeye ndiye amempatia daraja hii ambayo amemtaja ndani ya kitabu chake kitukufu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazaka aqla, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasa akili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama sahibukum bimajnun, hakika huyu bwana wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mwendazimu kama Makureshi na makafiri waliokuwa wanamuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hana akili timamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia tazkia, haithu qala Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye si mwendazimu bali ana akili timamu. Vile vile zaka fuada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautakasa moyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wa Bwana Mtume sallama akautakasa na kusema kwamba moyo wa Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba ni moyo ambao kwamba uko msafi. Wama yantiqu anil hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia akamsifia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anazungumza kwa kutaka kwake, bali alikuwa anazungumza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Zaka nutqa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausain aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Nabii sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu chake Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hakuwa anazungumza kwa utashi wake, bali alikuwa anazungumza kwa amri ya Mwenyezi Mungu through Jibril, wahi ambao kwamba ulioteremka kwa Jibril alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaka basara haythu qala ma zagha al-basara wa ma tagha, ma zagha al-basara wa ma tagha. Macho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa Isra wal Miraj haukuangalia ovyo ovyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa under protection ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaka an khulqihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na akili yake Mwenyezi Mungu au tabia zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zako ni nzuri.
Ambao kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtaja kwa maneno yake matukufu kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia zako ziko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nilitumiliza kwa ajili ya kutimiza tabia njema, na tabia njema ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazaka hidayatuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatakasa, akamtakasa juu ya dawa yake katika kuongoza watu, aliposema Mwenyezi Mungu, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yako waongoza watu katika njia iliyo sawa. Ewe Nabii sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, anayeongoza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hakika kwa maneno yako na vitendo vyako waongoza watu katika njia iliyonyooka. Yoyote ambao kwamba atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, hataweza kupotea wala kwenda katika mwendo wa kimajongo majongo, atakuwa katika njia, katika siratul mu'tadila, atakuwa katika njia ambayo kwamba iko sawa. Wazaka sadrahu, Allah subhanahu wa ta'ala akatakasa kifua chake cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haithu qala: alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, wa rafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam nashraha laka sadrak, ewe Nabii Muhammad sallallahu, hatujakunjua kifua chako kwa kuweka Qur'an na hidayah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa inshirahi sudur, kila aina ya elimu, kila fani ya elimu. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikunjua kifua chake kikawa kinapata wahi min Allah biwasita Jibril alayhi salatu wasalam. Wazaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsema kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dhikrak, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeinua utajo wako, utajo wako kila ikiadhiniwa, kila ulimwengu mzima, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukiwa katika tahiyatu utamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dhikrak, hakika ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtaja utaja wako uko juu, na mna kiumbe ambao kwamba ana wafuasi wengi kuliko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khayra khalqillah. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karana ta'atu ma ta'atillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha toa ya Allah na toa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu kan man ataa rasul faqad ataa Allah, yoyote ambao kwamba atakayemtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam automatically atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, anayompeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale ambayo kwamba anamkatazeni jiepusheni nayo. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima Waislamu tujue hadhi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kupitia ndani ya Qur'an na ahadithi sahihi ambazo kwamba zimedhibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa karana sa'yatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia amefungamanisha na mwendo wake. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim, wale ambao kwamba wanaikupatia mkono wanakuunga kwamba ya Rasulullah, nahnu maka fi da'wa, sisi tuko pamoja katika dawa. Wasielewe kwamba wampatia Mtume salama, innama yubayi'una Allah, wanambai Mtume salama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanampa mkono Rasul sallallahu alaihi wasallam katika bai'ati Ridwan. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwamba Yubayi'unaka ya Rasulullah, ewe ambao kwamba wewe wanakupa mkono ya mtume wa Mwenyezi Mungu, innama yubayi'una Allah, hakika wanampa mkono, wanamuunga mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yadullah fawqa aydihim, dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko juu yao. Ndugu Islam, Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu makana rafi'a, ana cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qarana istijabatu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha kumwitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na kumwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja sahaba moja alikuwa na swali. Baada ya kuwa na swali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia, fulani njoo, na alikuwa ndani ya swali, hakumuitikia. Alipomaliza swala akasema kwamba ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, nilikuwa na swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alam tasma'u qawlullah ta'ala, ukusikia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillah wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Utasikia maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, istajibu lillah wa lirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapomuiteni yale ambayo kwamba anahuisha nyoyo zenu. Yani hayuko ndani ya swala. Kwa hivyo ni lawama inamwendea, mbona hakuitikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na ilikuwa hasa li Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye angekuita ukiwa ndani ya swali ulikuwa na uwezo wa kuitikia, kwa sababu ni amri min Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hivyo mamnuu rafu sauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mamnuu, ni katazo kuinua sauti yake, kuwa na adabu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanakatazwa kuinua sauti zao mbele ya hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, enyi mliamini msiinue sauti zenu zaidi ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msishauti mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anaprotect, anamwambia wala tajharu lahu bilqawl, wala msimwambie maneno ya kudhihirisha, yani labda mambo ya fujo mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia kwamba wale ambao kwamba wanaifanya hivyo huenda amali zao zikabatilika na wao hawajui. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema kwamba a'malakum tubtil a'malakum bimaana salatukum, swala zenu, zaka zenu, amali zenu za khairat zinaweza kubatulika kwa kuinua sauti mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora Mwenyezi Mungu, mbora wa viumbe, naye si mwingine bali ni kipenzi chetu na kipenzi cha Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende sana Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwamba allimu auladakum bimahabbati rasulillah, funzeni watoto wenu kumpenda Allah na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata suna zake na mwendo wake na mafunzo yake, kwa ajili na kuona watoto wetu waambie kwamba hamna kiumbe kilicho bora katika mgongo wa ardhi na ashawahi kuwa katika mgongo wa ardhi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka mahaba yao, mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yapatikane ndani ya nyoyo za watoto wetu kama alivyotueleza Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huyu bwana mkubwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina ya'uduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim, hakika wale ambao kwamba wanashusha sauti zao mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelainisha nyoyo zao, amenyosha nyoyo zao kwa mahaba ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, na watapata ajira kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warada fil Qur'an ismu Muhammad, na imepatikana katika Qur'an jina la Bwana Mtume Muhammad sallama, ameitwa kwa jina Muhammad mara nne Qur'an nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkirimu Rasul salama anamuita mara nne pekee yake ndani ya Qur'an tukufu kwa jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba arba marati fil Qur'an karim thalathatu minha muqtarina biwasifi, na tatu aya tatu zimefungamana na sifa yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma Muhammad illa rasul, yani Muhammad ikija inakuja rasul na title yake, hakuwa nabii, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi fala yadhurra Allah shay'a. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungamanisha, anamtaja Mtume salama, lakini anafungamanisha binubuwa, anafungamanisha na utume, hamuiti hivi tu kama unavyomuita mtu wa mtaani. Wakasema aya nyingine, ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum, hakuwa Muhammad sallam isipokuwa ni si baba katika wanaume wengine, walakin rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anataja jina na inafungamanisha kwa risala na utume Bwana na utume wake. Wa khatama nabiyin wa qala ta'ala Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina ma'ahu ashidda 'ala al-kuffar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah. Muhammad Rasulullah, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina ma'ahu ay ashaba, na wale ambao kwamba wako na wao, wako na ujasiri mbele ya makafiri, wako na ujasiri wa hali ya juu, lakini wapole kwa waumini. Kwa hivyo hao ndio ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim. Ama aya ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wale ambao kwamba waliamini wakafanya matendo mazuri na wakaamini yale ambayo kwamba iliyoteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alhaqqu, yaliyoteremka kwa mtume ni mambo ya ukweli au ni wahi min Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni ukweli. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ndiyo sifa ama hadhi ya Bwana Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Huyu Bwana Mtume sallam, tukianza kuzungumzia utukufu aliyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itachukua kipindi kirefu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba waqala Ibn Taymiyyah wa min dhalika annahu hassahu fi al-mukhataba bima yaliq. Ibn Taymiyyah anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia takhsis, amemspecialize Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa title yake. Lakini mitume waliopita wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaita kwa majina yao, bila kufungamanisha na risala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anasema alipomuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipomuita Mtume sallam anasema ya ayuha nabii qulil azwaji, ewe nabii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuita ya ayuha nabii, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anampa amri ya ayuha nabii qul azwaji wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe nabii ambia wake zako na mabanati wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifungue nguo zao. Kwa hivyo risala inakuja direct maa nubuwa kwa utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, naktasiri bihadha, lakini tukija katika mtume waliopita, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaita kulna ya Adam uskun anta wa zawjuk, tukamwambia ewe Adam ishi na mkeo katika janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajafungamanisha na utume, akamwambia ya Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Akasema ya Nuh innahu laysa min ahlik, ewe Nuh hao si katika ahli zako wakati wa kuangamia. Ya Daud, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuita ya Daud, huyu nabii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajafungamanisha na utume. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahali alipotajwa alikuwa anafungamanishwa na utume, ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha mudaththir, ya ayuha muzammil, anafungamanisha risala. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu Islam, wajaa fi sawa sahaba alkiram, Maswahaba naye walimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema radhiallahu anhu, hali zao walikuwa vipi walipokuwa mbele katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba anasema walikuwa vipi walivyokuwa mbele ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Anasema hala majalisatum linabii sallama wastima'u lahu bima wasalu bihi, wakati Mtume akiongea ile tension ambayo kwamba walikuwa nayo, walikuwa wanakaa mbele yake wakiwa wanyenyekevu, kana kwamba mtu yuko na khushu'i, kana kwamba ndege amesimama kwa kichwa chake hawezi kujitikisa. Taadhima lahu, kwa ajili ya kuadhimisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasakata an-nas kaanna ala ru'usi al-tayr ta'dhima lahu wa jlalan wa tawkiran wa ihtiraman limaqamati sharif salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu Islam, wa min dhalika ma qala Umar ibn Ali, Amr ibn al-As. Tumalize kauli hii kwa Umar ibn al-As radhiyallahu anhu, anasema kwamba wama kana ahadu ahabu ilayya min rasulillah, anasema sikuwa na mtu ambao kwamba nilikuwa nampenda kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi ya Amr ibn al-As? Anasema wala ajallu fi ainayya, wala na utukufu katika macho yangu. Anasema kwamba ijlalan lahu walau su'iltu anasahu ma titu lianni lam akun amna ainayya minhu, rawahu Muslim. Anasema kwamba wakati alikuwa katika mbele ya Rasul salama hakuwa anampatia full light, hakuwa anamwangalia direct, alikuwa anainamisha macho yake, na anasema kwamba lau kama ningesimamisha nimtaji nimuongelee Mtume sana vile alivyokaa singeweza, kwa sababu kutokana na nuru na mahaba niliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam singeweza kumwangalia direct. Hayo ni mapenzi ya kiasi gani ambayo kwamba ashabu wa sallam waliokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba tufaa tumfuate sunna zake ambao kwamba alituletea. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawla hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat. Alhamdulillah.